Sasa niseme tu kwamba ninapoongea hapa sasa hivi moyo wangu umeinama. Nina maumivu makali sana. Ninajua viongozi wangu wa nchi pamoja na vyombo vyote vya usalama pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na watendaji wa serikali na ofisi ya rais, ninajua kabisa mmesoma na mnaelewa kisaikolojia. Sio lazima mtu aanze kulia, nianze kusema nini, lakini ukweli nina maumivu makali mno. Mpaka kufikia kuanza kuzungumza haya ninayozungumza leo, maana yake nimefika mwisho. Fika mwisho, nimeumia sana, nimeumizwa sana, nimeteswa sana, na hata sasa naendelea kuteswa, naendelea kuumizwa, na nimeona sina na mtu wa kumwambia. Zipo taratibu ambazo zimewekwa za kutatua matatizo au kusikiliza kero au labda niseme taratibu za kupeleka malalamiko. Nakumbuka hata Mheshimiwa Rais aliongea muda si mrefu, miezi michache iliyopita, alisema mtu yoyote we kama kweli ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, zipo taratibu za kufuata kufikisha malalamiko yako. Ni kweli taratibu hizo zipo Mheshimiwa Rais, na nimejaribu kuzifuata zote. Hakuna taratibu ambazo sijajaribu kuzifuata. Nimefuata taratibu za chama, nimefuata taratibu za serikali, namna ya kutaka kuwaona viongozi. Kumekuwa na shida. Kumekuwa na shida. Mpaka nimefikia kusema hivi, maana yake nimefika mwisho. Kuna ile mtu anafika mwisho anasema sasa liwalo na liwe. Nimefika mahali natamani, yani natamani mimi. Nimefika mahali natamani hata nikutane hata na polisi au hata chombo chochote cha usalama kinipige tu risasi niondoke duniani kuliko kupitia haya ninayoyapitia. Nimekuwa kama jeshi la mtu mmoja, lakini nimekuwa kama mtu ambaye sina makao. Sababu hata hapa au popote nilipo naweza nikalala siku moja hapa, siku nyingine nikalala wilaya fulani, siku nyingine nikalala wapi, nikaenda mkoa mwingine, mtu wa kubadilisha magari, kubadilisha makao. Maisha hayo nimeyazoea sasa. Sasa nimefika mahali naona kwamba wacha niyaseme haya ninayoyasema, nikiwa na maana kwamba naposema liwalo na liwe, nikiwa na maana kwamba wacha niyaseme hata kama nitauawa, lakini wapo baadhi ya watu wanaonipenda, wako waumini wa kanisa ambalo nalisimamia hapa nchini, wako jamii yangu, familia, at least na watu wengine wajue nini kinaendelea. Yako maneno ambayo niliambiwa aina mbili. Neno la kwanza niliambiwa na viongozi wa dini, viongozi wenzangu wa dini, tukiwa maaskofu 177 kwenye ukumbi fulani pale Dar es Salaam 2015, 14 na 15. Waliniambia neno hili: Ikongo, tunakuhakikishia kama Mheshimiwa Lowassa, wacha nimtaje yeye kwa sababu hayupo, lakini kama Mheshimiwa Lowassa hataingia madarakani, tafuta nchi ya kwenda kuishi. Maneno hayo niliambiwa na viongozi wa dini, na kwa sababu ninajiamini, na mimi najiamini, na ninapoongea hivi viongozi wa dini wanajua, viongozi wa serikali wanajua, hakuna asiyejua, wote wanafahamu. Lakini maneno hayo niliyahifadhi, ila sasa nimeona. Lakini pia kuna maneno mazuri yaliongelewa na Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete tarehe 5 mwezi wa 11, siku anaapishwa Rais Magufuli, tukiwa pale State House, pale Ikulu. Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete alitamka maneno fulani, ni mazuri, ni mazuri, lakini yamenigharimu, yameniumiza sana, lakini ni mazuri, na ninajua nia yake ilikuwa ni njema, na aliongea kwa ajili ya ile furaha, simlaumu. Alisema hivi tukiwa kwenye tafrija ile ya uapisho pale Ikulu, tukiwa tumekaa waandishi wa habari wengi na viongozi wa serikali na baadhi ya viongozi wa dini, tuko pamoja pale. Aliniita akanipa mkono, tukaongea, akaniambia, akiongea kwa sauti kubwa, akasema hivi: huyu ndiye askofu, hao wengine wote ni wababaishaji. Kwa kazi aliyoifanya huyu Askofu Ikongo, huyu ndio askofu, hao wengine ni wababaishaji. Ile lugha ilichukuliwa na waandishi wa habari, ilichukuliwa na vyombo vya habari, ilichukuliwa na viongozi wa dini na nini. Ni lugha nzuri, na ninajua Dr. Jakaya Kikwete, Mheshimiwa Rais mstaafu, alizungumza kwa mapenzi mema kwa kazi ile niliyoifanya, na akaiona, alifurahia.